Usiwe mdhaifu, usikubali kufa katika mateso, usikubali kubaki na shida, usikubali, simama. Na nikujulishe, akili na uwezo hautokani na kuwa labda unajua inawezekana labda hukusoma sana, si ndio? Sasa unajilaumu kwamba ningesoma sana, ningejitahidi kwamba ili yani nipambana. Hakuna, nisikilize. Inawezekana hujasoma lakini una degree usioijua. Wewe hujui tu. Inawezekana hujasoma lakini una PhD usioijua. Isipokuwa hamna aliyekupa shahada ndio maana hujui. Hakuna baba una PhD, wale kujifunza kitu moja hivi. Hakuna mitajiri mikubwa ina pesa alafu iko darasa la saba. Haipo. Na sio kwamba ni mingi. Mingi. Sasa jamaa ana PhD katika utafutaji wake. Yaani kwenye mbinu za utafutaji ana PhD. Na wewe wakati mwingine umepiga buku unaweza kushangaa hujamfikia. Sasa tumia uwezo wako kuzaliwa. Hii nyingine ni matirio ya watu watafiti, ni matirio ya nini? Ya watafiti yaliyopatikana, yani ni ugunduzi wa watafiti ambao baadaye wakaona waufanye kuwa mwanga kwa watu, lakini sio kwamba ndio majibu yote. Sasa wewe pia hata kama ukupitia huko kwa bahati mbaya, usijilani, bado unayo natural. Amina, amina. Bado unayo natural. Unajua mwanzo sikusoma, ningekuwa na degree ningekuwa hivi. Hapana. Bado unayo natural, kwa sababu uliye naye ukimruhusu ndani yako ndiye mwenye hizo madegree, ndio mwenye PhD, ndio mwenye madoktors, ndiye profesa. Amen, amen. Huyo ndio profesa. Sasa ndio huyo mkubali ndani yako, umuingize, alafu mwisho aseme Bwana Mungu, pamoja sikubahatika kusoma kwa sababu ya mazingira ya matatizo ya baba yangu na ndugu zangu waliokuwa wana fedha, siwalani, wapumzike salama, ila ninakuja mbele zako kwa sababu waliniachia shida, mimi sitaki kufa nayo. Kwa jina la Yesu, kuanzia leo nainyamazisha hiyo shida ambayo waliniachia.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.